Karibu tena mtazamaji katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia katika chaneli yetu ya SakinaSDAChurch. Kabla ya kuanza kujifunza, tupate sala. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayeketi mahali patakatifu sana, jina lako litukuzwe. Asante tena kwa ajili ya siku ya leo, umetupa wakati mzuri wa kujifunza mwongozo huu wa Biblia ambao unarekebisha akili zetu ziweze kukaa sawa kwa ajili ya kujiandaa kuingia katika uzima unaodumu milele zote. Tunakuomba uwe pamoja nasi tunapoanza mpaka tutakapomaliza, katika jina lako, amina.
Amina.
Mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya Jumatano, somo letu lina kichwa kinachosema mapenzi ya MUNGU Makamilifu na ya kurekebisha. Tumepewa mafungu kadha wa kadha ambayo tutapitia kwenye mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Tafadhali usitoke, baki hapo hapo tunapoendelea na somo hili. Dada Gwantwa, labda tuwaambie kwenye utangulizi hapo, ikiwa ni kichwa kidogo ambacho tunatembea nacho kwenye somo la juma hili, mapenzi ya MUNGU Makamilifu na ya kurekebisha. Ni kwa namna gani mapenzi ya Mungu yanakuwa makamilifu na ya kurekebisha, yanaturekebisha kwa namna gani? Karibu.
Asante sana. Tumeshaona upendo wa Mungu ambao tunaona ndo tabia yake isiyobadilika. Alafu tumeona pia jinsi uhuru wa kuchagua unavyoingiliana na mwenye enzi na Mwenyezi Mungu. Tumeshaona hiyo, na pia tumeona jinsi gani ambavyo tunatakiwa tuitikie upendo wa Mungu kwamba ni amri, lakini pia ni uhuru wetu kuchagua kumpenda Mungu na ndiyo salama yetu. Sasa hapa tunakutana na ile tunasema majaliwa ya Mungu au mapenzi ya Mungu ambayo tunaona ni makamilifu na ya kurekebisha. Kumbe Mungu ana mapenzi mema na sisi, na pia ni mapenzi ya kuturekebisha tuweze kukaa vizuri. Kwa hiyo hata katika uhuru wetu wa kuchagua tunapopotea, basi tunajua kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye yuko tayari kuturekebisha na kutunyoshea njia zetu. Lakini sasa inabidi tumchague. Inabidi tumchague Mungu. Sasa kama tupo katika muktadha ambao tunafikiria kwamba Mungu ameshachagua anaowaokoa, Mungu ameshachagua ambao hawataokoka. Nakutana na Waefeso 1 mstari wa 9 hadi wa 11, anasema akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Sasa hapa tunaona Mungu amesha nini? Amesha tujulisha hiyo siri ya mapenzi yake kwamba yeye ndiye anayetufanya urithi. Ukisoma mwanzoni wa sura hii unakutana na kwamba Mungu ana nini? Yaani ndicho kutufanya warithi, kwamba Baba alimpatia chapa yake akawafanyika mwili kuwa mwana wa Mungu kwa ajili yetu. Lakini sasa ili na sisi tuweze kuurithi huo uzima na ufalme wa milele, ambao hizo ni siri ambazo ametujulisha sisi, na kwamba hiyo inatujulisha sisi na kutupa tumaini na amani kwamba Mungu ana mapenzi mema na sisi. Sasa je, hiyo mapenzi mema na sisi kama ametuchagua tangu mwanzo, hiyo zamani, labda kama kaka Henry hapo ataendelea kwamba ni kwa namna gani haya mapenzi makamilifu na ya kurekebisha yanavyofunguka.
Asante, alituchagua tangu zamani. Mtu anaweza akakuuliza, we unaposema zamani, kwani we zamani ulikuwepo? Haujakuwepo zamani. Kaka Henry, karibu. Tupe kitu ambacho umepata.
Unajua fungu hili linaweza likawa lina ukakasi kwa watu wengi, na liliwahi kuzua mjadala mahali fulani la kusema kama Mungu si Mungu ameshatuchagua, sasa kuna haja gani sasa ya kusali? Kuna haja gani ya mimi Nihangaike tu kuja kanisani, nishachaguliwa bani. Mimi nikauliza, sasa wewe una uhakika gani umechaguliwa kuwa wa motoni au wewe kuwa wanandii kuwa wa peponi? Akasema yani ni vitu ambavyo ni automatic tu, yani kama saizi ninatenda dhambi na nini, kwa sababu Mungu ameshanichagua kama ni wa mbinguni. Hata sitahangaika, nitatenda tu dhambi alafu mwisho wa siku nitageuka mbinguni. Lakini unakuta wasoko kama wengine ni watumishi wachungaji wanahubiri, kumbe yeye ni wa motoni. Kaishachagua Mungu ni wa motoni. Sasa ni fundisho ambalo watu wanashindwa kulielewa vizuri. Haimaanishi hivyo. Labda nimweke sawa mnandili, nimweke sawa mtazamaji wetu asije akalichukulia hivyo. Haimaanishi hivyo kusema kwamba Mungu sisi ametuchagua kwamba wewe ni wa motoni, wewe ni wa peponi, kwamba tumeshacholewa mstari. No. Mapenzi makamilifu ya Mungu yanaonekana pale kila ambacho Mungu alikitegemea. Turudi siku ya Jumapili kwamba Mungu anabidi disappointed. Kwa nini? Kwa sababu ya mategemeo aliyokuwa nayo, yale matarajio aliyokuwa nayo Mungu ni makubwa. Aliwategemea kabisa kwamba huyu akifuata sauti yangu kama jinsi nilivyomwelekeza, uzima wa milele mpam anao, atauona. Maana yake kila ambacho Mungu amependelea kiwe, kinapotimia ndipo mapenzi ya Mungu yanafanyaje? Yanakuwa yamekamilika. Kwamba mapenzi ya Mungu makamilifu yanakamilika hapo. Kwamba mimi kila ambacho Mungu amekusudia kabisa kwamba nikifanye, alivyoniumba, akanipa talenti zote alizonipa, akanipa vipawa, akanipa vipaji nilivyo navyo, nikivitumia kazi kwa ukamilifu kama Mungu alivyokusudia nivifanyie kazi, ndipo mapenzi yake yafanyaje? Yamekamilika. Lakini mapenzi ya Mungu ya kurekebisha yanatokea wapi? Yanatokea hapa kwamba mimi nimepewa picha na Mungu ya kwenda nayo, ya kuifanya, halafu mwisho wa siku nikachagua upande mwingine, upande wa pili, kwamba Mungu sasa yale mapenzi yake hayajatimia kama jinsi alivyokuwa amekusudia. Maana yake kwamba anayamodify kulingana na mimi nilichofanyaje, nilichokichagua, nilichoopti. Yaani yale ule uhiari wangu wa kufanya kile ambacho Mungu alinipa nafasi ya uhuru wa kuchagua, ule uhiari wangu wa kufanya, huo ndo unapelekea mapenzi ya Mungu yanaonekana kwamba ni yafanyaje, yanabadilika, yanakuwa yanarekebishwa. Kwa maana nilitolea mfano mahali fulani, nikasema Mungu anaweza akawa kukusudia wewe una ndoto ya kujenga ghorofa. Pale mipango yako, na plani zako kadha wa kadha za kujenga nini?
Ghorofa.
Ghorofa.
Jinsi za kupata pesa. Ukasema njia yako ya kupata hela hii.
Sio.
Kupata hiyo njia hii, kweli utapata hela, lakini itakuwa ni kwa gharama. Alafu ukifika pale kule kujenga ghorofa, lakini watu kuna elimu hujajifunza kwanza, lazima nikufundishe. Ile njia ulikuwa umeiweka wewe ya kupata hela imepigwa block. Mungu anaruhusu, shetani anapiga mkono wake hapo, utachukua kila kitu, utapigwa, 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 utafanya hiki, kama ilikuwa ni biashara, nenda zote mlango. Alafu
Mm.
kwamba katika njia ambayo ulichagua wewe, Mungu anakutengenezea mazingira ambayo kwamba mapenzi yake yanakuwa yamerekebishwa, yanabadilishwa katika namna fulani ambayo ili kwamba yaendane na kile ambacho wewe umekichagua. Tumekiona katika muktadha wa namna Mungu alikusudia makubwa, lakini tuyafanya. Angalia kwa mfano katika habari ya Samson kwenye Biblia. Ukisoma kwenye Biblia Samson alienenda katika njia ya Bwana mwanzoni, alipokengeuka mambo yakamweka. Lakini at the end of the time anamwambia Mungu, Bwana,
Moja. Asante sana. Labda dhana hii ipo katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 7 ambayo watu wengi sana ndio wameijenga kwamba idadi ya watu watakaoingia mbinguni ni kama imechorwa moja kwa moja. Utajisomea kwa muda wako unapopata nafasi Ufunuo sura ya 7, lakini ukienda fungu la 9 linakuonesha kwamba sio hao tu, bali watu wengi sana ambao wataingia kwenye ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Usikose siku ya kesho tutakapoendelea na mwongozo wa kujifunza Biblia. Masomo ni mengi sana, unaweza kujifunza kwenye chaneli yetu ya SakinaSDAChurch. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya mwongozo huu wa Biblia. Uwe pamoja nasi siku huu tunapokwenda Katika kupumzika, tuongoze, tulinde katika jina lako. Amina.
Amina.